Taarifa ambayo imetufikia kwenye chumba cha habari KB Kaniki Browns na shughulika nazo ni kuhusiana na rais wa shirikisho la soka Uhispania RFEF Luis Rubiales amejiuzuru wadhifa wake kufuatia tuhuma za kumbusu mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Uhispania Jenni Hermoso. Rubiales alithibitisha nia yake ya kujiuzuru baada ya kukiri kwamba hawezi kuendelea tena na kazi yake, huku kukiwa na kundi kubwa la watu wanaomtaka kujiuzuru kufuatia tukio la kumbusu kiungo huyo wa Hispania baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uingereza kwenye fainali za kombe la dunia mnamo Agosti 2020 kwa upande wa wanawake. Nafasi ya rais huyo itachukuliwa na aliyekuwa makamu wa rais wa RFEF Pedro Roja, ambaye aliteuliwa kama rais wa muda mfupi tu baada ya uamuzi wa FIFA kumsimamisha Rubiales kwa siku 90. Rubiales pia amejiuzuru wadhifa wake kama makamu wa rais wa kamati kuu ya UEFA. Hiyo ni habari kutoka huko Uhispania ambapo rais wa soka wa Uhispania amejiuzuru baada ya sakata zima la kumbusu kiungo wa timu ya Uhispania ya upande wa wanawake kwenye fainali za kombe la dunia kwa upande wa wanawake Agosti 20, ambapo sasa hivi amejiuzuru na nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho hilo. Mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge mchongo na sign out. Endelea kusubscribe kwa habari zaidi. Hii ni CFM Tanzania.